Kuogopa kwa wanasiasa kwenda katika majengo ya ibada ni dhana potofu, kwa sababu hakuna mwanasiasa ambaye hana dini. Serikali tu haina dini, lakini wanasiasa wana dini. Wanasiasa ni Waislamu, wanasiasa ni Wakristo, lakini na wengine pia hawana dini kabisa. Lakini sisi tunawaleta waje wamwamini Mungu wetu, tuwafanyie maombezi ili apate kuwasaidia, apate kuwawezesha yale matakwa yao. Wakisema kwamba watakuja alafu wataonekana eti wao wameegamia kwenye dini au wanatafuta kula kwa njia ya dini, hii si kweli. Kwa mfano ukiangalia hata rais wetu anahimiza kila siku kwamba tumtumainie Mungu, tumtangulize Mungu mbele. Kwa hiyo ni vizuri kabisa wanasiasa wenyewe wakamtanguliza Mungu mbele kupitia vyama vyao tofauti tofauti tu. Wamtangulize Mungu, waingie kwenye maombezi, waweze kuombewa, wapate nguvu ya Mungu. Itawasaidia sana. Na hakuna atakayesema kwamba mwanasiasa huyu kaenda kanisani au kaenda kuombewa, anatafuta kura, anatafuta labda kupendwa na watu ili wampe kura mwisho wa siku. Hapana. Basi ingekuwa hivyo, rais wetu anavyoenda Katoliki, maana yake anawashawishi Katoliki wampigie kura? Hapana. Anakwenda kwa sababu anampenda Mungu. Lakini pia wako wanasiasa wengine wanakwenda kwa dini zao, wanakwenda wengine katika makanisa ya Kipentekoste ya Kilokole, wengine wanakwenda kwenye Uislamu. Tunaona hata waziri mkuu kile tu hapo leo anaingia msikitini, anavaa kanzu yake, na viongozi wengine pia. Kwa hiyo tuzidi kumtanguliza Mungu, itakuwa vizuri zaidi hasa katika uchaguzi huu.